Leo ni siku ya kwanza na kesho pia tunaendelea.
Yani mashabiki wa Dodoma wamenifurahisha sana.
Okay.
Yani nilikuwa natamani hivyo tu, tatizo la kiufundi limetokea, kwa hiyo ibidi nishuke, lakini I got love for them.
Okay. Simba Yanga, mbona tukuelewi Lulu?
Na wenzangu sieleweki. Sijui, yani niko hapa katikati, lakini nadhani niko Yanga sasa hivi.
Sasa hivi uko Yanga. No, officially au tunasubiri uje utambulisho?
Ndio. Mimi sijui kama kuna kutambulisha.
Yaani umejipeleka.
Mimi mwenyewe nimejishobokesha.
Okay.
Yeah.
Ukaribu wako na Wema Sepetu sasa hivi watu wanauongelea sana. Labda uweke clear hiki kitu.
Yule ni ndugu yangu. Yaani mama yake mimi ni mlezi wangu.
Okay. Okay.
Na niko naye kwenye matatizo, shida, raha. Kwa hiyo sidhani kama atakuwa kujaji hilo. Nadhani kwenye matatizo yangu mengi mmemuona, kwenye bata zangu mnamuona. Kwa hiyo ni yule rafiki ambaye niko naye kwenye kila hali.
Okay. Kwenye muziki wako sasa hivi Lulu Diva, mashabiki zako wategemee kitu gani? Umekuwa kimya kwa sababu ya matatizo ya hapa na pale. Watu wategemee nini kutoka kwa Lulu Diva sasa hivi ikiwa leo ni show yako ya kwanza baada ya kupata pilika pilika za hapa na pale?
Yaani wategemee tu kazi nzuri. Yaani wategemee kazi nzuri, na niwaahidi kabla Ramadhani haijafika nitakuwa nimeshatoa kazi.
Ya kwako peke yako, collaboration au ni kitu ambacho umeshirikiana na mtu wa nje au hapa? Yani tuambie kabisa tujue tujipange.
Surprise!
Ama ni album au ni EP?
Of course yes, na plan ya kuachia album lakini bado.
Okay.
Yeah.
Anything to tell your fans?
Nawapenda. Nawapenda sana, waendelee kunisupport. Msisahau kusubscribe YouTube channel yangu jamani, ili muwe wa kwanza kuweza kuangalia kazi yangu mpya.